Mmoja wa shamba la Solai Ruyobei kutoka kaunti za Nakuru na Baringo wameandamana kudai haki ya kupata ardhi ya ekari 8,000 iliyoko Ol-Jorai ni radhi Gilgil, kaunti ya Nakuru. Wakizungumza jijini Nakuru, wanachama hao wamesema wana hati miliki ya ardhi hiyo ambayo kikundi kingine cha wanachama wa Larry Nyakinyua kinadai kumiliki ardhi hiyo. Aidha, wamewataka viongozi wa kisiasa kutojihusisha kwa namna yoyote na swala hili la ardhi, huku wakilaumu baadhi yao kwa kuingilia mzozo huo.
Mimi naitwa Musa Toroitich. Shamba letu ni eka 8,000 na tulinunua kwa milioni 24. Baada ya kukamilisha tukapewa title deed. Mimi nataka kutoa wito kwa watu wa Lari, watu wa Larry Nyakinyua wasipoteze wakati, wasijisumbue kusema ya kwamba iko shamba watapata Ol-Jorai. Shamba ya Ol-Jorai ni ya Solai Ruyobei Farm Limited na itabadilishwa na itabadilishwa. Wenyewe wataingia kwa shamba yao na watajisettle na watakaa kwa shamba lao. Kwa hivyo hawa wafuate utaratibu na wajue shamba lao iko upande gani. Nani atalazimisha mtu kupeana shamba lake? Tuko na mtu mmoja ambaye ni director wetu hapa, mmoja amejitenga na sisi na ndio anajifanya anafanya hii mambo, na hii mambo haiwezekani kwa sababu hata sheria yetu inasema namna hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Samson Nguruna. Mimi ni squatters huko Ol-Jorai. Sisi tulikuja kwenda kotini. Hii ndio order ambayo tumesimamisha Larry Nyakinyua wasikuja na hiyo ukali yao na wale broker ambayo wameshirikiana kutafuta kukula pesa ya watu, kwa sababu ile watu walikuja sio wale members ya Larry Nyakinyua na sio ile members ya Ruyobei. Wale ni mabrokers wamesanya pesa ya watu. Tunaona hapa MP ambayo ni members ya Ruyobei ndiye alisimama pale kupeana shamba, na iko madirector ambaye ameandikwa title. Yeye ni member ya parliament, sio member ya Ruyobei, ni member ya parliament. Yeye anaenda kuuza shamba ya wenyewe. Shamba sio ya siasa, shamba ni ya wenyewe. Kwa hivyo tunaomba wanasiasa wasijaribu kuja kumwaga damu wapi? Hapa kwetu.
Vijana kutoka